Bwana, jambo la pili bwana ambalo nataka tushare hapa, ligi imeshuka ubora ligi yetu. Tulikaa hapa miaka mitatu nafikiri, miwili mitatu hapa, tulikuwa tuna ligi tuko nafasi ya 5 katika ligi 5 10 bora barani Afrika. Lakini taarifa kutoka hapa karibuni inaonyesha sisi tumeenda nafasi moja, nafasi ya 6. South Africa ikaa juu yetu. Kwa hiyo kuna swali tu la kawaida, nini kimepelekea?
Ya, kwanza si vyema sana kusema imeshuka ubora, imeshuka nafasi.
Tuseme oh, kumradhi.
Inawezekana ubora wake umeongezeka, ila South Africa wao ubora wao umeongezeka maradufu au umeongezeka zaidi.
Kabisa, lakini tu ushindani chukua, safi sana, safi sana, safi sana.
Yes, kwa hiyo ya tumeshuka nafasi tu, lakini kwa ubora, kwa hakika kabisa sisi ligi yetu inazidi kuwa bora.
Bwana, nafasi kidogo tumeshuka Safi sana.
Na unapolizungumza hili jambo, ndugu yangu Isike, usilizungumze macho yakiwa chini, usilizungumze kifua kikiwa nyuma.
Naam.
Zungumza macho yakiwa juu, zungumza kifua kikiwa mbele, kwamba wewe una ripoti habari za ligi ya sita kwa ubora barani Afrika. Bara la Afrika lina nchi nyingi sana.
Kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana.
Lina nchi nyingi sana.
Kila mdau anastahili heshima kwenye hili.
Kitendo cha wewe kabisa kabisa, kitendo cha wewe kuwa umo ndani ya nchi ambayo ligi yake inashika nafasi ya sita katika zaidi ya 55, 54, sisi tuko nafasi ya sita.
Katika ligi takribani maelfu 50 na huko. Nchi zote sisi kwa nafasi ya 6. Si kitu kikubwa.
Sio kitu ambacho watu wanapaswa kukichukulia poa. Kuna namna watu wanakizungumza kinyonge. Unajua tumetoka nafasi ya 5 tumekwenda ya 6. Mimi niwaambie kuwepo 10 bora barani Afrika. Afrika hii ambayo imejaa vipaji, imejaa mataifa ambayo yalishapiga hatua kwenye mpira wa miguu miaka mingi sana nyuma. Alafu sisi tuwe tunachuana nao kama hivi, tunachuana nao jasho. South Africa leo wanakuwa chini yetu, kesho wanakuwa juu yetu, kesho kutwa wanarudi tena chini yetu. Si jambo dogo, ni jambo kubwa na la kujivunia sana.
Kabisa.
Mataifa ambayo sisi tunayazidi ni mataifa makubwa sana kimpira hapa barani Afrika.
Mno. Nigeria tumepita, Ivory Coast, Cameroon.
Nigeria, Cameroon, Ivory Coast, Angola, wote hao wako chini yetu.
Na kwenye AFCON pia wanafanya vizuri, kitu tumewashusha yani.
Wanafanya vizuri, lakini tunapokuja kuzungumzia ligi hatuwezi, sisi tuko mbali.
Club, ligi hawatukuti.
Kwa hiyo si jambo la kulizungumza kinyonge.
So.
Ni kweli tumeshuka nafasi moja. Tumeshuka nafasi moja. Na kuna sababu nyingi. Mimi kwanza kabla sijataja sababu nikuambie kwamba sisi kuna uwezekano mkubwa tunawazidi South Africa, Tunisia, Algeria, Morocco, hata Misri kwenye baadhi ya vitu.
Ndio.
Kwa mfano, namna ambavyo ligi inazungumzwa na wananchi wa nchi husika. Sisi mimi nimesafiri sehemu mbalimbali, nimejitahidi kufanya uchunguzi kupitia mimi mwenyewe na kupitia wanahabari ambao wapo katika hizo nchi. Tuna marafiki wengi kwa sababu sisi dabi yetu, dabi ya Kariakoo, ni katika dabi kubwa, ni katika dabi ambazo zinavutia waandishi wa habari wengi. Kwa hiyo mimi nimekuwa na marafiki kutoka nchi mbalimbali ambao mara nyingi wamekuwa wakinicheki, bana, nataka kuja kucover hiyo dabi, please assist me kwenye 1 2 3. Kwa hiyo unajua mtu ukimtreat vizuri basi anakuwa rafiki yako. Kwa hiyo kutoka kwenye nchi zao South Africa, ukizungumzia Tunisia, Morocco, kutoka kwenye nchi zao kuna namna wana share na wewe info.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafahamu kwamba vyombo vyetu vya habari vinazungumza zaidi ligi ya ndani kuliko ligi nyingine ama kuliko mchezo mwingine wowote ule.
Okay.
Na hii ni zaidi ya vyombo vya habari vya nchini Afrika Kusini vinavyoizungumza ligi yao.
Okay.
Muda ambao unatumiwa na redio moja ya hapa Tanzania, let's say Lokoma Radio, Lokoma TV, muda ambao nenda direct kwenye eneo la sports, si ndio?
Nice. Kabisa. Kabisa. Ndio.
Kwenye sports, wewe ukiwa mkuu wa hicho kitengo cha sports huku kwenye nini yako, kwenye media yako, content za ligi kuu ya NBC ukizipiga kimahesabu pale ukaangalia ni asilimia ngapi ya content zote, utakuta ni more than 80% kwenda juu, si ndio?
Kubwa sana. Inaweza kafika 85 kwenda 90, 100. Yeah.
Kwa hiyo sisi ligi yetu inazungumzwa sana.
Kweli.
Ligi yetu sisi inawavutia zaidi wakazi wetu na hata walio nje ya Tanzania, si ndio?
Kabisa.
Ligi yetu sisi imekuwa na ushindani mkubwa sana, mkubwa sana. Ligi yetu sisi inasimamiwa na kuendeshwa kwa weledi mkubwa kwa mujibu wa kanuni za ligi. Tunawazidi watu, mataifa mengi sana tunawazidi hivyo vitu.
Kuna malalamiko ambayo Tanzania hapo huwezi kuyasikia, kwa wenzetu ni vitu vya kawaida. Sisi tuko mbali sana kwenye haya mambo. Lakini kwa nini inawezekana South Africa wamepanda juu yetu?
Okay. Lakini
Kwanza katika vigezo, kuna kigezo kinachozungumzia mafanikio ya klabu za hiyo ligi zinaposhiriki michuano ya kimataifa. Hapa nazungumzia CAF Interclub Competitions, ile michuano ambayo inaandaliwa na CAF, klabu bingwa Afrika.
Okay. Aha. Safi. Ambako ni shirikisho barani Afrika, Champions League.
Yes, shirikisho barani Afrika, CAF Champions League, lakini kuna African Football League imeongezeka.
Na sasa hivi tumeongeza bidhaa mpya. Ndio?
Si ndio? Hii ni michuano mitatu ambayo CAF wanaiendesha kwa ngazi ya klabu.
Kwenye ngazi ya club.
Yeah. Sasa ukipima, sisi tulipata mafanikio makubwa msimu uliopita. Klabu yetu Young Africa Sports Club ilifanikiwa kucheza mchezo finali, ilifika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kabisa.
Lakini vipi ukiangalia kwa Afrika Kusini, wao walifikia wapi?
Wao walikwenda mbali zaidi kwenye mashindano ya Champions League ambao point nyingi kule.
Champions League, si ndio? Lakini vipi kuhusu African Football League? Utaona Mamelodi walitoa ubingwa.
Mabingwa. Okay.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi wao klabu zao zimefanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo ni utekelezaji wa masharti ya leseni za klabu. Inafahamika kwa lugha ya Kiingereza kama club licensing regulations. Huu ndio moyo wa ligi zote. FIFA waliintroduce hili jambo kama muongozo. Kama ingekuwa ni tunazungumzia dini ya Kiislamu tungesema msahafu, tungekuwa tunazungumzia dini ya Kikristo tungesema Biblia. Yes, kwamba ndio moyo, ndio msingi, kwamba fanya chochote lakini hilo jambo unalofanya muongozo wake uko hapa. Ndio hicho kitu kinaitwa club licensing regulations. Sasa ili kutekeleza masharti ya zile kanuni, ili kutekeleza yale masharti, kuna namna kubwa sana jambo la kifedha, jambo la kiuchumi linahitaji financial, kwa sababu moja kati ya masharti yake ni huo umiliki wa viwanja bora vya michezo ya ligi, mazoezi, miundombinu, kwa maana unazungumzia kuajiri maafisa wenye sifa.
Okay. Financial hapo inabidi mambo tukae sawa. Ndio.
Kule kuna sifa, kocha mkuu lazima awe hapa, kocha msaidizi awe hapa, CEO wa klabu awe hapa, afisa habari awe hapa, daktari awe hapa.
Lazima hapa.
Sasa ukiangalia yale masharti yanahitaji klabu ziwe zinajiweza kiuchumi ili waweze kuajiri watu wenye hizo level.
Kweli. Kabisa.
Sasa sisi na South Africa kiuchumi hatuwezi kuwa tumefanana.
Hapo
Sisi na klabu nchi kama Tunisia, Algeria, Misri, Morocco hatuwawezi kabisa.
hatuwezi. Hatuwezi. Hatuwezi.
Wao wako mbali sana kiuchumi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wao wana urahisi wa kutekeleza haya masharti ya leseni za klabu kuliko sisi.
Sawa sawa.
Ndio maana unaona TFF, bodi ya ligi, tunaendelea kupambana kutafuta wadhamini zaidi, kuuza ligi ili na sisi tuendelee kukua kiuchumi.
Okay.
Tunazishauri hadi tuna kanuni inayozitaka klabu kuwa na wadhamini. Lazima klabu iwe na wadhamini binafsi. Kanuni ile lengo lake ni kuhakikisha klabu hizi zinajiweza kiuchumi. Klabu ikishajiweza kiuchumi itaajiri kocha bora wa viwango vya juu, itaajiri madaktari wa viwango vya juu, maafisa wengine wote watakuwa wale wa kiwango cha juu.
Kabisa. Okay.
Kwa hiyo kwenye masharti, utekelezaji wa masharti ya leseni za klabu ni eneo lingine ambalo inawezekana hao wenzetu wametupiga bao.
Hapo kweli nimejifunza kitu.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia hizi taarifa kwa umma kwamba klabu fulani imepelekwa mahakamani, imepelekwa FIFA, imeshindwa.
FIFA, yes.
Kwa kumbe hivi vitu kivichukulia vina athari eh?
Ni vitu vidogo lakini ni vitu ambavyo vina athari kubwa.
I see.
Unapokuwa na ligi, klabu leo inadaiwa na wachezaji na nini, kuna namna fulani inaathiri ubora wa ligi.
Nimejua leo. Kesi. Inaiathiri ligi.
Kwa hiyo haya mambo yakisha malizika, tukawa klabu zinajiweza, zinalipa. Tunashukuru saizi wadhamini wetu Benki ya Taifa ya Biashara NBC kama mdhamini mkuu, lakini pia tuna Azam Media Limited kama mdhamini mwenye haki za matangazo ya TV.
Ndio. Ndio. TV, TBC,
Tuna TBC ambao ni mdhamini mwenye haki za matangazo ya television, ya TV, ya radio, lakini pia tuna TV3 ambao wao wenzetu ni wadhamini mwenye haki za matangazo ya television kwa upande wa championship.
sauti. Ndio. Championship.
Wanaweka fedha zinasaidia klabu zetu kujimudu kulipa mishahara, kufanya safari na kadhalika. Tunaamini wakiongezeka wadhamini zaidi, hata haya mambo ya kudaiwa klabu A inadaiwa sijui na mchezaji, imepelekwa FIFA ime nini, yataisha.
Ndio. Ndio.
Na kuhakikishia sisi tukikaa sawa kwenye utekelezaji wa masharti ya leseni za klabu, tukikaa sawa kiuchumi kwenye klabu zetu, sisi hii top 3, top 5, hili ndio eneo letu.
Ndio.
Tutakuwa tunachuana nao sana hapa. Yaani sisi usishangae kuona tunapanda zaidi ya hapo. Kwa hiyo tuna vitu vichache ambavyo tunaendelea kupambana navyo na hakika vitakaa tu sawa inshallah.
Bwana, haya, sasa wewe leo ndo umenipa maelezo mazuri sana kwamba kumbe hata zile kesi kesi zile sio za kwamba zinaweza kuwa zinatia doa fulani hivi kuona kwamba ubora wa ligi yao bado kuna maeneo sasa ya kiuchumi hajakaa sawa. Karim Boimanda ndo niko naye hapa. Mimi ni Isike Fred the El Capitano, niko hapa. Nenda pale Instagram andika tu Isike Fred unanipata. Nenda pale TikTok andika El Capitano Isike unanipata. Nenda Facebook, nenda Thread, kote huko unanipata kama Isike Fred ambaye anasimamia hili dambo la kimichezo. Na leo naye kaka mkubwa Karim Boimanda ambaye tayari amezungumza mengi kwenye lugha kubwa ya uelewa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.